Na kama wewe utajikuta huko mpishi unahudumia jumuiya, tafadhali usilalamike, mama, mimi nitaendelea kuwa mpishi mpaka lini? Mbona nanuka moshi tu, ni hamna mwingine wa kuja kunisaidia. Usilalamike, ndio wokovu wako huko hapo, na wokovu wa jumuiya yako unakutegemea wewe, huduma yako umeikubali kwa moyo wote, kwa ajili ya wote. Usilalamike. Lalamika tu pale mmoja atakayekuja kukwambia utakoma mpaka ukome kabisa, utapika mpaka uishie humo humo. Hapo lalamika, na lalamiko lako liwe ni hivyo tu, hujui unaloniambia wewe sister mwenzangu, Mungu akuhurumie. Basi Bwana Yesu alimzomea msalabani. Watapatikana wa kutubeza namna hiyo na kudharau shughuli hiyo. Lakini kumbukeni maisha yetu tunavyoanza asubuhi mapema kabisa, bado una hamu ya kuvuta blanketi ya usingizi vizuri, ndio unasikia kengele inagonga. E Mungu, ifungue midomo yangu. Ndio tunaanza hivyo. Huamki tu na kuanza kuangalia mtandao, unasema nini leo, nani amekuandikia nini, uliandika ujumbe jana usiku hauja, je, umejua? Funga mdomo wako, funga macho yako, ingia kanisani. E Mungu, uifungue midomo yangu. Ndiyo sala ya kwanza. Zaburi zote hizo utakazozisoma hautakosa kitu cha kuanzia siku hiyo. Lazima kuna ujumbe mzuri tu. Wengi tunaukimbia, tunasema sala hizi ni ndefu mno. Utakumbuka hata tunapowapadirisha mashemasi kutoka ushemasi kuingia upadri, sala ile ya kanisa huwezi kuimaliza ukiamka saa 1. Ni lazima uamke saa 11. Haijalishi hata kama unaisali ukiwa chumbani. Na kila utakapoisali na kusoma hayo maandiko, kuna ujumbe unaokulinda siku hiyo. Tusipuuze msingi huu. Kwa hiyo ndugu zangu masista, tunapowapongeza kwa miaka hii 70, tunahitaji msaada wa Mwenyezi Mungu. Tumulilie Mungu tuwe kwake. Ibada yetu ya kuabudu Ekaristi Takatifu tuiongeze katika hii miaka 5. Ni hapo Kristo anapoongea na sisi. Lakini katika yote haya tujifunze unyenyekevu wa Kristo. Somo la kwanza limeongelea juu ya unyenyekevu, kwamba ni sifa ya pekee na utajiri wa pekee kwa mwanadamu, unyenyekevu. Somo la pili pia waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi anaongelea unyenyekevu. Hajajiona kama amefikia mwisho wake, ni unyenyekevu. Hajioni kama ni mkamilifu, lakini analilia tu kushiriki katika nguvu ya Kristo na mateso yake, na kuiona nguvu ya Kristo kuwa ndio ufufuko wake. Anamlilia Kristo, analilia aunganishwe naye kabisa, awe mwadilifu, na uadilifu unaotokana na kumwamini Kristo. Hajivuni. Na sisi tunahitaji huo uadilifu, tunahitaji huo unyenyekevu. Unyenyekevu kwa Yesu Kristo, unyenyekevu kwa Yesu wa Ekaristi, unyenyekevu kwa neno lake. Lakini huo tunauona unyenyekevu huu kwa wakuu wetu, wakuu wa shirika, wakuu wa parokia, wakuu wa jimbo, wakuu wa kanisa. Tusiponyenyekeana hatutaonja upendo wa Mungu katika maisha yetu, kwa sababu ni kwa njia ya unyenyekevu Kristo ndio anatuonyesha upendo wa Mungu kwetu. Mapenzi yangu ni chakula changu ni kuyaishi mapenzi ya Mungu Baba.